Taifa la Tanzania litaendelea kutathmini na kuenzi mchango ulioacha na hayati Benjamin Mkapa wa misingi ya maendeleo ya kiuchumi. Kauli hiyo imetolewa na Rais John Magufuli wakati wa maadhimisho ya kuaga mwili wa aliyekuwa rais wa Tanzania Benjamin Mkapa aliyefariki dunia wiki iliyopita kwa mshtuko wa moyo. Nampisha mwenzangu Idd Uwesu aliyoko Dar es Salaam kutuarifu zaidi.
Ni hitimisho la shughuli za kuaga mwili wa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu wa Tanzania hayati Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam hii leo, ikiwa ni siku maalum ya kuaga kitaifa. Viongozi kutoka mataifa jirani, taasisi za kimataifa, viongozi wa juu wa serikali pamoja na wananchi wamefika katika uwanja wa Uhuru jijini hapa kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa hayati Mkapa. Rais Magufuli akihutubia waombolezaji, huku wakati mwingine akishindwa kuzungumza kutokana na huzuni, amemwelezea hayati Mkapa kama kiongozi aliyetengeneza misingi inayowasaidia hivi sasa katika utendaji wa serikali na jitihada za maendeleo.
Sambamba na kubuni mipango na mikakati, alifanya jitihada kubwa za kujenga sekta binafsi ili iweze kushirikiana na serikali katika kukuza uchumi, kupambana na umaskini na kuboresha huduma za jamii nchini. Ni kipindi hicho ndipo Baraza la Biashara, Tanzania National Business Council TNBC, lilianzishwa ili litumike kama jukwaa la majadiliano kati ya serikali na sekta binafsi.
Burundi ni miongoni mwa nchi zilizotuma uwakilishi hapa. Waziri Mkuu wa nchi hiyo Jenerali Alain Bunyoni ameeleza kusikitishwa kwao na kifo cha hayati Mkapa, huku akitambua mchango mkubwa wa kiongozi huyo katika kutatua mgogoro nchini humo.
Wanawapa pole, wanawafariji. Mheshimiwa Rais, Rais wangu amenituma upokee pole toka kwake na faraja.
Naye amidi wa mabalozi Ahmada Faki, balozi wa Komoro, alitoa salamu za jumuiya ya mabalozi Tanzania kwa kueleza mchango wa hayati Mkapa katika juhudi za kuhimiza maendeleo ya kiuchumi na usuluhishi wa migogoro katika mataifa ya Afrika.
As an Tanzania
Akiwa balozi wa Tanzania huko New York, alibeba haiba na hamasa katika masuala ya usuluhishi, mazungumzo na amani.
Maziko ya hayati Benjamin Mkapa yanataraji kufanyika kijijini kwao Lupaso huko Masasi mkoani Mtwara, na tayari mwili wake umekwisha safirishwa kuelekea huko kwa ajili ya maziko hapo kesho majira ya saa 8 mchana. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idd Uwesu, Sauti ya Amerika.